Watoto wanne wa familia moja wakazi wa kijiji cha Mazoezi wilayani Nachingwea mkoa wa Lindi wamefariki dunia kwa kuungua na moto uliosababishwa na mshumaa wakiwa chumbani kwao. Waasi wa kundi la M23 wachukua udhibiti wa mji mkuu wa Kivu Kusini, Bukavu. Na katika michezo, Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan anatarajiwa kuwa mgeni rasmi kwenye hafla ya tuzo za ucheshi zitakazofanyika Februari 22 mwaka huu jijini Dar es Salaam.
Shukrani kwa kuendelea kuichagua Channel 10 Plus kama kituo chako bora kabisa cha matangazo. Mtazamaji, karibu. Mimi ni Filipina Ndwata, nipo hapa kukuangazia habari za kutwa nzima ya leo. Lakini katika upande wa habari za michezo na burudani utakuwa naye Winga Tereza Witness Alanu Singalawa. Mtazamaji, karibu. Watoto wanne wa familia moja wakazi wa kijiji cha Mazoezi wilayani Nachingwea mkoa wa Lindi wamefariki dunia kwa kuungua na moto uliosababishwa na mshumaa wakiwa chumbani kwao. Kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Lindi Andrew Ngasa amezungumza na waandishi wa habari akisema tukio hilo limetokea Jumamosi saa 3 usiku ambapo watoto hao walikuwa wanaishi na mama yao ambaye aliwaacha ndani na watoto hao wakawasha mshumaa kwa lengo la kupata mwanga ambao waliweka karibu na pazia la chumba walichokuwa wamelala. Tupate undani wa taarifa hii.
Nilivyofika hapa nikakuta kweli watu wamejaa, nikaja nikachungulia kweli nikakuta watoto wanne, mmoja yuko kwenye saiti ya mlango huku, watoto wawili wamebebana kwa kule, mmoja amekaa karibu kwenye saiti ya dirisha. Kwa hiyo nikakuta ule mlango uko wazi umebomolewa, na kule kwa nyuma kule nikakuta lile dirisha tayari wameshalibomoa limebaki vile vile lilivyo. Ndio hivyo, ila moto unawaka kwa juu, kwa sehemu kidogo ya juu. Wale wengine wakasema haya, mkachukue basi maji tumalizie huu moto. Kwa hiyo wakaenda kuchukua maji wakawa wanauzima. Basi kwa kweli wale watoto wanasikitisha, kwa sababu tuliwakuta katika hali ambayo hata haipendezi. Wameungua sana, yani kwa kweli watazami mara mbili.
Huyu mama mwenye nyumba kwa maelezo yake baada ya kupatikana anasema alimfuata kijana wake. Katika hao watoto wake kuna mmoja wapo ambaye anasoma sekondari form 1. Huwa akirudi shuleni yeye anafanya anaita day worker. Anafanya day worker, kuna kiwanda kimoja cha makopo hapo chini. Kwa hiyo anafanya day worker hapa anarudi usiku. Sasa alisema ndo alimfuata yeye ili kwamba arudi naye kumhofia kwamba atapata madhara njiani. Alipowaacha hao akawaacha wamelala. Sasa wakati wamelala hawa ndani, unaona walipata usingizi. Baadaye ndo wakataharuki na ule moshi. Na naona kulikuwa na purukushani kwa sababu wengine walikuwa pembezoni huku na kulikuwa na purukushani. Ndio maana nasema watoto walibaki peke yao, wakawa wamelala, yeye ametoka sasa kwa muda huo. Sasa anatoka huku nyuma ndio naona anatokea hiyo changamoto ya moto.
Ambapo watoto hao wakiwa ndani ya nyumba hiyo waliwasha mshumaa kwa lengo la kupata mwanga, ndipo moto huo ulipounguza neti, baadaye godoro na vifaa vingine vya ndani na kuwashinda kuuzima na hatimaye kuunguza chumba chao cha watoto na kusababisha vifo vya watoto hao.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo basi tuwaombee kwa Mwenyezi Mungu aweze kuwapumzisha mahali pema peponi, amin. Na sasa tuangazie taarifa nyingine. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC imethibitisha kuwa waasi wa M23 wamechukua udhibiti wa mji mkuu wa Kivu Kusini, Bukavu. Tupate undani wa taarifa hii.
Waasi wa M23 wameuteka mji wa pili kwa ukubwa mashariki mwa DRC, Bukavu, na kuchukua udhibiti wa ofisi ya utawala wa jimbo la Kivu Kusini baada ya upinzani mdogo kutoka kwa vikosi vya serikali ambavyo vilikimbia waasi. Taarifa zinasema kuwa wakazi wengi wa Bukavu walionekana wakishangilia waasi wa M23 walipokuwa wakitembea na kuzunguka katika mji baada ya harakati za kusonga mbele za siku kadhaa kutoka mji mkuu wa eneo hilo wa Goma, umbali wa kilomita 101 ambao waliuteka mwishoni mwa mwezi uliopita. Waasi wa M23 ndio mashuhuri zaidi kati ya zaidi ya vikundi 100 vyenye silaha vinavyopigania udhibiti wa mashariki mwa DRC ambako kuna utajiri wa madini. Msemaji wa muungano wa Congo River Alliance ambao unajumuisha kundi la waasi wa M23, Lawrence Kanyuka, amesema vikosi vyao vinaendelea na juhudi za kuwalinda wananchi na mali zao. Sehemu kadhaa za miji zimebaki kuwa tulivu huku wakazi wakijifungia majumbani mwao.
Hata hivyo, serikali ya Kinshasa imeahidi kurejesha amani huko Bukavu, lakini hakuna askari wa DRC waliothibitishwa kuwa katika eneo hilo, huku raia wengi wakionekana kuhamia maeneo mengine kutokana na hali hiyo. Shabani Mpute, Channel 10 Plus.
Na baada ya taarifa hiyo kutoka kwake mwandishi wetu Shabani Mpute kutokea huko Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, turejee hapa jijini Dar es Salaam. Taharuki imeibuka kwa wakazi wa mtaa wa Tuamoyo, kata ya Kigamboni, wilaya ya Kigamboni jijini Dar es Salaam, baada ya wananchi wa mtaa huo kuamka asubuhi na kukuta mabati yamezungushwa kwenye uwanja wa Swala ambao wakazi wa eneo hilo hutumia kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kijamii. Nelson Mnema ametuandalia taarifa hii.
Lakini tunaona sasa tunaletewa kigugumizi na hao watu wa chini. Tunaomba tupewe uhalali wa hii kiwanja wanavyokifanya hapa.
Wakizungumza pembezoni mwa uwanja huo wa Swala ambao umezungushiwa mabati na shughuli za uendelezaji wa eneo hilo zikiendelea, wananchi wa mtaa huo wa Tuamoyo wameshikwa na butwaa, kwani wanadai hakuna taarifa yoyote iliyotolewa kwa wananchi kuhusu nini kinafanywa katika uwanja huo ambao wamekuwa wakiutumia kwa miaka na mikaka.
Tunafurahia maendeleo, hatukwamishi sisi mradi. Tunalalamikia sisi ushirikishwaji. Hata kusema hata kujenga gorofa hapo hostel na nini, mradi wa halmashauri sawa, lakini tuwe tunajua, tukuulizwa sisi tutoe sauti zetu, jamani pale kuna 1 2 3. Kwa ushirikishwaji ni tatizo.
Dunia ya leo ambayo ni dunia ya kisasa, hakuna maendeleo ambayo yanakuja bila kushirikishwa wananchi. Hii viongozi wanafahamu, labda ni ignorance tu, yani kudharau, lakini kimsingi hatuwezi kupata maendeleo ambayo ni maendeleo endelevu kwa dunia sasa hivi bila kuwashirikisha wananchi. Na sisi ndio wananchi.
Watu wa viongozi wetu wa juu kwanza waje hapa watutolee haya mabati na hii na tupe sisi nguvu ya kutoa mabati. Maana kisheria tuwezi tuje tukavamia hapa kulingana polisi wetu juu na wamekuwa vipi au wamekuja kujijenga vipi, mara sisi tuje tugombane na serikali ndogo ya chini na polisi hapa, hatutaki hilo.
Channel 10 imemtafuta mhandisi wa manispaa Kigamboni John Macedoya ili kujua ukweli kuhusu jambo hilo, ambapo amekiri kupokea taarifa kutoka kwa wananchi na kudai kuwa eneo hilo wanaitumia kwa muda kujenga miundombinu ya uendelezaji wa jiji la Dar es Salaam DMDP.
Nichukue nafasi hii kuwatoa hofu wananchi wa eneo hilo la Tuamoyo kwa maana ya uwanja huo wa Swala. Ni eneo ambalo baada ya shughuli za ujenzi wa mradi wa DMTP kukamilika, tutarudisha eneo hilo kwa wananchi na waendelee kulitumia kwa matumizi ya wazi kama ambavyo yalikuwa hapo awali.
Nikiripoti kutoka Kigamboni jijini Dar es Salaam, mimi ni Nelson Munema wa Channel 10.
Na mtazamaji, tukiachana na taarifa hiyo, tuangazie taarifa nyingine. Shirika la ndege nchini ATCL limeanza safari zake za ndege za Air Tanzania kati ya Mtwara na Dar es Salaam baada ya kusimama kwa safari hizo kwa muda, jambo lililosaidia kupunguza gharama za usafiri wa anga katika mkoa wa Mtwara. Adam Malima anatutaarifu zaidi.
Ni abiria wa ndege ya Air Tanzania wakishuka katika uwanja ndege wa Mtwara na kukaribishwa kwa kupewa kinywaji asili cha maji ya madafu, ikiwa ni uzinduzi wa safari za ndege za shirika hilo kati ya Mtwara na Dar es Salaam. Kuanza tena kwa safari za ndege za Air Tanzania kunatoa unafuu wa gharama kwa wasafiri wa anga kwa kuwa ATCL imeshusha gharama za usafiri ambazo zinaitwa nauli za Mama Samia.
Mtwara ina nafasi muhimu katika uchumi wa Tanzania. Mbali na safari hizi kurejea, tunatoa nauli yenye punguzo maalum ambapo abiria anaweza kusafiri kwenda na kurudi kwa shilingi 199,000. Na hii tumeipa jina la Samia, nauli za Samia. Itakuwa ni fursa kwa wafanyabiashara, watalii, wakazi wa Mtwara na wageni wanaoitembelea kutumia usafiri salama wa haraka huku wakifurahia huduma za viwango vya kimataifa wa Air Tanzania.
Nauli ilikuwa zaidi ya 300,000 mpaka 400,000 mpaka 500,000. Maana yake huko nyuma hakukuwa na ushindani. Ushindani unavyoongezeka, gharama inashuka, namba ya wasafiri inaongezeka. Kwa hiyo ujio wa ATC inaashiria kwamba namba ya abiria itaongezeka. Hapo awali namba ya abiria wanaosafiri kwa mwezi ilikuwa almost 1,000. Kwa sasa inaweza kufika 2,000 mpaka 3,000 kutokana na kwamba ndege imeongezeka.
Wakazi wa mkoa wa Mtwara wanafurahia kuanza tena kwa safari hizo zenye gharama nafuu zaidi ya mashirika mengine ya ndege.
Vizuri na tunafurahia ujio wa Air Tanzania Mtwara. Tunaomba Mungu huduma ziendelee vizuri, na tunamshukuru sana mkuu wa taasisi, tunasema asante.
Tunashukuru kwa hilo, kwa sababu hata tulivyokuwa na kampuni moja tuliokuwepo nauli zilikuwa ziko juu sana.
Kutoka mkoani Mtwara, Damalima cha Channel 10 Plus.
Na mtazamaji, tuangazie taarifa nyingine kutokea huko nchini Uganda. Kiongozi wa upinzani nchini Uganda, Kizza Besigye, amekimbizwa hospitalini katika mji wa Bugolobi baada ya kudhoofika kiafya. Mwandishi wetu anatutaarifu zaidi.
Taarifa hizo zimethibitishwa na mbunge wa Buhweju Francis Mwijukye kuwa Besigye amepelekwa hospitali akiwa anatumia kiti cha magurudumu. Familia ya Besigye imekuwa na wasiwasi baada ya kupokea ujumbe kutoka idara ya magereza ikiomba daktari binafsi kwa kiongozi huyo. Besigye aliyekuwa daktari binafsi wa Rais Yoweri Museveni alikamatwa katika mazingira ya kutatanisha mwezi Novemba mwaka jana jijini Nairobi pamoja na msaidizi wake wa kisiasa Obedi Lutale. Wawili hao baadaye walifikishwa mbele ya mahakama ya kijeshi mjini Kampala ambapo walishtakiwa kwa kumiliki silaha na risasi kinyume cha sheria, mashtaka ambayo wanapinga. Katika uamuzi wa kihistoria mwezi uliopita, mahakama ya juu ya Uganda ilitangaza kuwa kinyume cha katiba kuwa mahakama za kijeshi kuwahukumu raia na kuamuru kesi zote hizo kuhamishiwa katika mahakama za kiraia. Mimi ni Salma Shabani, hii ni Channel 10 Plus.
Shukrani Salma Shabani kwa taarifa hiyo. Viongozi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya wametakiwa kuacha kuingilia majukumu ya walimu kwenye shule zinazomilikiwa na jumuiya ya wazazi wa Chama cha Mapinduzi ili ziweze kujiendesha na kufanya vizuri kitaaluma. Taarifa ya Epimakus Apolinari inafafanua zaidi.
Rai hiyo imetolewa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya Patrick Mwalunenge mara baada ya kuweka jiwe la msingi katika vyumba vitatu vya maabara ya masomo ya sayansi shule ya sekondari Ivumwe, huku mwalimu mkuu wa shule ya sekondari Ivumwe Oscar Mwihabi ameeleza dhamira ya ujenzi wa maabara hizo.
Kwa viongozi wangu wa chama mkoa wa Mbeya, kwenye kata, matawi, shule ikijengwa kwenye kata, acheni taaluma ifanye kazi yake, acheni wataalamu wafanye kazi zao, tusiwaingilie kwa masuala yetu ya kisiasa. Hiyo ndio message ambayo naitoa kwa viongozi wangu wa chama wa mkoa.
Sasa lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba tunazalisha wanasayansi wa kutosha kuanzia ngazi ya chini kwa maana ya sekondari, na ndio maana tumejikita zaidi kwamba sasa tuboreshe ama tujenge majengo ya kisasa, maabara ya kisasa kwa ajili ya kuona kwamba tunaenda kukiwezesha chama chetu kuwa mfano.
Shauri kwamba watu ambao wana mwamko wa kusoma masomo ya sayansi wanatakiwa kuanza kuhudhuria kwenye zile shule ambazo zinakuwa zina maabara nzuri. Kama shule yetu tuna uhakika wa maabara, vifaa vizuri, walimu wa sayansi wa kutosha. Hizo ndo shule ambazo zinaweza zikawasaidia wao.
Katibu wa Jumuiya ya Wazazi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya Amina Songoro amesema kutokana na athari za kisiasa katika masuala ya kitaaluma wameamua kuacha kuingilia majukumu ya walimu ili kuinua kiwango cha ufaulu, huku diwani wa kata ya Mwakibete Lucas Mwampiki amesema shule hiyo ni muhimu kiuchumi katika eneo hilo.
Shule hizi zilikuwa zinakabiliwa na changamoto za kisiasa. Kila mtu anayekuja hapa mwenye shule wanawaingilia, wanakuwa katika hali ngumu. Lakini kwa sasa tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa uongozi wako mwenyekiti, walimu wameacha kuongeza taaluma na sisi wanasiasa tumekaa mbali kuwapa nguvu walimu.
Kwa uwepo wa shule hii una manufaa makubwa kwa jamii ya Mwakibete. Na mimi kama mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya kata, Mheshimiwa mwenyekiti, nikwambie nimelazimisha halmashauri ya jiji ya Mbeya kuleta barabara lami ishie kwenye shule yako hii ya Ivumwe.
Nikiripoti kutoka mkoani Mbeya, Epimax Apolinari, Channel 10 Plus.
Naam, kutokea huko jijini Mbeya. Na sasa tuangazie taarifa nyingine kutoka huko nchini Ukraine. Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine ametaja idadi ya askari wa nchi yake waliouawa ni zaidi ya 46,000 na wengine 390,000 wamekamatwa mateka ama kujeruhiwa na vikosi vya Russia. Volodymyr Zelensky Amefahamisha kuwa idadi hiyo ni tangu kuanza vita Februari mwaka 2022 na kuelezea wasiwasi wake kuwa wale ambao hawajulikani waliko huenda wamefariki dunia au wamewekwa kizuizini nchini Russia. Rais huyo wa Ukraine ameongeza kuwa karibu watoto 20,000 wa nchi hiyo wamepelekwa kwa lazima nchini Russia bila kuelezea kuwa wamekwenda huko kwa minajili ipi. Habari zinasema wataalamu wa kijeshi wa Ukraine na washirika wao wa nchi za magharibi wanaamini idadi hii iliyotangazwa na Volodymyr Zelensky ni ndogo, haiakisi takwimu halisi za vifo na majeruhi wa nchi hiyo. Kwa upande wake, Russia haijawahi kutangaza idadi ya wanajeshi wake waliopoteza maisha katika vita vya Ukraine licha ya kuwepo kwa taarifa mbalimbali za kijasusi zikitoa takwimu tofauti, ikiwemo ile inayodai wanajeshi 1523 wa Russia wanauawa au kujeruhiwa kila siku. Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo ndivyo ambavyo inatamatisha katika upande wa habari za kutwa nzima ya leo. Basi nikusihi tu uendelee kuwa nasi hapo baadaye utakuwa naye Winga Teresa Witness Alano Singalawa katika upande wa habari za michezo pamoja na burudani.
Naam, shukrani Filipina Ndwata. Ni ule wasaa mwanamichezo tukadunde dunde viwanjani kujuzana mambo mbalimbali ya kimichezo na burudani yaliyojiri kunako viunga tofauti tofauti, iwe ndani ama nje ya mipaka ya Tanzania, ukiwa nami Winga Teresa Witness Ngalao ambaye nakupitisha huko kufahamishana mambo ya kimichezo. Na moja kwa moja naanza na klabu ya soka ya Simba imekuwa sehemu ya uzinduzi wa safari za anga kati ya Dar es Salaam na Mtwara na shirika la ndege za Tanzania ATCL, ambapo klabu hiyo imetua mkoani Mtwara na inaelekea Ruangwa mkoani Lindi kuwakabili wauaji wa Kusini, yaani Namungo FC Februari 19 mwaka huu. Taarifa kamili na Captain Adam Malima kutoka mkoani Mtwara inatujuza.
Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club mnyama mara baada ya kutoa uwanja ndege wa Mtwara kwa kutumia ndege ya shirika la ndege Tanzania Air Tanzania, wakapatiwa madafu kuweka mwili sawa kabla ya kuendelea na safari ya kwenda kuwakabili wauaji wa Kusini Namungo FC. Safari hii kikosi cha mnyama mkali kimekuwa sehemu ya uzinduzi wa safari za anga za Air Tanzania kati ya Mtwara na Dar es Salaam.
Kuwapongeza sana wana Simba. Simba Sports Club mmeweza kuwa timu ya kwanza hapa Tanzania kuweza kuzindua safari yetu ya kwanza hapa Mtwara. Na mimi niseme hii ni dalili njema kabisa, hasa katika mbio ambazo mnakimbia nazo.
Mnyama ameshuka mkoani Mtwara na kuelekea mkoani Lindi akiwa imara kupigania mipango yake ya kunyakua ubingwa wa ligi kuu.
Kwa hiyo mwaka huu tunakwenda kucheza dhidi ya Namungo tukiwa na umakini wa hali ya juu mno, kwa sababu kosa kidogo linatupoteza katika lengo letu. Kwa hiyo tunakwenda tukiwa imara, tunakwenda tukiwa makini, twende tukapate matokeo mazuri dhidi ya Namungo. Kwanza kuvunja uteja wa misimu miwili kushindwa kupata matokeo mazuri pale Namungo, lakini la pili ni kupata matokeo mazuri ili kuweka hai malengo ambayo tumejiwekea ya kufanya vizuri msimu huu, kwa maana ya kuchukua ubingwa insha Allah.
Aiza Ahmed Ali anaeleza namna mbio za kuchukua ubingwa zilivyo ngumu kwa sasa.
Gap la pointi moja linafanya mbio za ubingwa kuwa hai zaidi na ushindani unakuwa ni mkubwa zaidi, lakini sisi Simba Sports tutaendelea kupambana kuhakikisha kwamba tunatimiza malengo ya kuchukua ubingwa msimu huu. Tuchukue ubingwa kwa ajili ya kuwapa furaha mashabiki wetu ambao wameukosa kwa muda mrefu.
Nikiripoti michezo kutoka mkoani Mtwara, team captain Adam Malima, Channel 10 Plus.
Shukrani Adam Malima kwa taarifa hiyo. Kunako ligi ama michezo ya mchangani katika jimbo la Mbagala, mbunge Abdalla Chaurembo amesema ataendelea kufadhili mashindano ya rede pamoja na mpira wa miguu katika kata zote za jimbo hilo kwa lengo la kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan katika kampeni ya kupinga magonjwa yasiyoambukiza kwa kufanya mazoezi. Taarifa zaidi na mwanamichezo wetu.
Ni sehemu ya shangwe kwa timu ya Mahad Salam FC kufuatia kutwaa ubingwa wa michuano ya Chaurembo Cup kata ya Kiburugwa, ambapo akizungumzia mashindano hayo mbunge Chaurembo ameeleza kufikiwa kwa lengo kwa kiasi kikubwa.
Michezo hii tunavyofanya michezo sana, maana yake unawaweka wananchi wako waweze kujiweka vizuri, kuhakikisha wanajikinga na yale magonjwa ambayo sio ya kuambukiza. Magonjwa yasiyo ya kuambukizwa, dawa yake, kinga yake, tiba yake ni kufanya mazoezi.
Michezo inatengeneza afya, umoja, mshikamano katika kile ambacho kilichopo. Kwa hiyo wanapopata nafasi ya michezo kama hii, maana kwamba wasikae nyuma, waweze kusogea ili waweze kutengeneza afya ya mili yao.
Sambamba na hilo, Chaurembo ameeleza fursa zilizotokana na mashindano hayo, huku baadhi ya wachezaji wa mpira wa miguu pamoja na mchezo wa rede wakizungumzia mashindano hayo.
Kweli tumeweza kutoa baadhi ya vipaji. Leo hii mchezo wa rede umekuwa ukitambulika sana katika mkoa wetu wa Dar es Salaam na nchi yetu kwa ujumla. Watu wachezaji mbalimbali wa rede wamekuwa wakichukuliwa, wakikodiwa, wakienda kufanya michezo sehemu mbalimbali. Kwa hiyo michezo hii niliyoanzisha kwa kweli imekuja imeleta athari kubwa.
Kwa kweli ilikuwa ngumu, maana ile timu kubwa. Yaani tumeshindana nao haswa, mara wameanza kabla ya kwetu. Timu ilikuwa kubwa. Yaani upinzani ulikuwa mkubwa sana. Sema ndio hivyo tu, tumepambana tukachukua ubingwa.
Sisi kama vijana fursa ipo, kwa sababu kwenye michezo kama hivi kuna watu kibao wanaangalia mashindano haya. Kuna timu tofauti tofauti zinaangalia. Hivyo unaweza tukatoka hapa tukaenda daraja linalofuata na madaraja mengine mpaka division huko kabisa, tukapata nafasi timu zingine wa ligi kuu.
Naomba Mungu wazidi kufanya hivi endelevu na tuweze kupata nafasi na tuweze kupata fursa, maana michezo ni ajira, michezo ni afya na ujamaa.
Makampuni mengine nao karibu katika kudhamini mashindano hayo, lakini kampuni yetu kama kampuni yetu sisi tumejipanga vilivyo kuhakikisha kudhamini mashindano ili vijana wasiende katika ushawishi mwingine.
Mimi ni Jumaa Abdurrahmani na hii ni Channel 10.
Timu ya klabu ya gofu ya Lugalo jijini Dar es Salaam inaendelea na maandalizi kabambe kuelekea kwenye mashindano ya muasisi wa klabu hiyo Waitara Trophy yatakayofanyika Machi 8 mwaka huu. Taarifa zaidi na mwanamichezo wetu.
Akizungumza na Channel 10 Michezo, afisa utawala wa klabu ya Golf Lugalo, Kapteni Chadiel Msechu, amesema kwa upande wa utawala wamejiandaa vyema, ikiwemo kuweka sawa viwanja na kutafuta wadhamini.
Viwanja viko katika hali nzuri tu ya uchezaji, sababu kuna majukumu ya kuvihudumia viwanja kila siku ili wachezaji waweze kucheza gofu na kuenjoy. Kwa hiyo majukumu hayo tumekuwa tukiyatekeleza kila siku, japo kwa kipindi hichi kidogo tuna changamoto ya ukame. Jua ni kali sana, kwa hiyo viwanja pia vimeathirika kwa kiasi fulani.
Katika hatua nyingine, Kapteni Msechu ameeleza kuwa klabu yao inaendelea kupokea wachezaji vijana, huku baadhi ya wachezaji wakieleza namna walivyojipanga kuelekea mashindano mbalimbali.
Klabu hii inapokea watoto wote, haibagui. Kwa mfano hapa eneo ambalo liko karibu na klabu ni Kawe. Kwa hiyo Kawe, watoto wengi wanaocheza hapa wanatokea Kawe na ni watoto ambao wazazi wao hawana uwezo. Lakini klabu hii kwa kushirikiana na wanachama wake imekuwa ikiwafadhili watoto hawa kucheza.
Malengo yangu kama mchezaji katika mwaka huu na mashindano ya klabu hii, na nitakuwa mshindi mashindano yote. Nimejiandaa vizuri na wengine watakao kuja wajipange.
Nafanya mazoezi kwa juhudi timu kama jeshi, kwa kuwa haya mashindano ni ya muasisi wa klabu yetu, kwa tumejipanga vizuri ili kuweza kubakisha kombe letu hapa, na pia tunajiandaa na mashindano yatakayokuja mbele yetu tena kwa kufanya vizuri kama timu ya jeshi kwa pamoja.
Ukizungumzia Waitara na mazoezi, kama unavyoona mazoezi yanaendelea, nazidi kufanya mazoezi kila siku ili nifanikishe hivyo kuwin kila shindano linalokuja mbele yangu.
Esther Mtebe, Channel 10 Michezo.
Baraza la Michezo la Taifa BMT linatarajia kuendesha mafunzo maalum kwa wanariadha kuhusu mbinu haramu za matumizi ya dawa ambazo zimepigwa marufuku michezoni. Taarifa zaidi na mwanamichezo wetu.
Hayo yameelezwa na afisa habari na uhusiano wa Baraza la Michezo Taifa BMT Najaa Bakari, ambapo amesema mafunzo hayo yatafanyika jijini Arusha kuanzia Februari 19 hadi 21 kwa lengo la kutoa elimu ili kupata wanamichezo safi.
Itawahusu wanariadha walioko mkoa wa Arusha, lakini vile vile na mikoa iliyopo jirani na Arusha, kwa sababu huko ukanda huo ndo tunajua kwamba wanariadha ndo wako wengi. Lazima tuwafundishe, lazima tuwaelimishe ili waweze kujua kwamba ni kwa namna gani wanaenda kutuwakilisha vizuri kule, wasiende kutuaibisha kwa kutumia madawa, hata sio kwa kukusudia au kwa kukusudia au kwa kutokukusudia. Wakishapewa hizo elimu, basi wataenda kuliwakilisha taifa vizuri kimataifa. Kama tunavyojua kwamba mchezo wa riadha ni moja ya michezo ambayo inaiwakilisha Tanzania vizuri kimataifa. Kwa hiyo wakipata elimu hii, tuna uhakika kwamba wataenda kufanya vizuri bila kutumia hayo madawa na mbinu haramu michezoni.
Katika hatua nyingine, Najaa ametolea ufafanuzi kuhusu kuwepo kwa taarifa na visa vya wanamichezo wanaotumia mbinu haramu nchini.
Endelea kujihami na kuwaeleza zaidi na kuwajuza zaidi na kuwapa elimu zaidi wanamichezo wetu ili wasije wakafanya tena hilo kwa baadaye. Wapo ambao walishawahi kuripotiwa, lakini huenda alitumia kwa sababu ya kujitibu, lakini kwa sababu kuna dawa ambazo huwa haziruhusiwi, yani ukizitumia hizo dawa wakati unaenda kushindana na zenyewe zinaweza zikahusishwa kwamba ulikuwa unajiongezea nguvu ili uweze kufanya vizuri, lakini kumbe sio. Kwa hiyo wakienda kupewa wataalamu hao wataenda kuwapa elimu zaidi na wataelewa zaidi ili waweze kujikinga na hayo au kutoa taarifa mapema kabla ya kuingia kwenye michezo.
Salum Pelembo, Channel 10 Michezo.
Na sasa ni ule wasaa wa burudani. Burudani moja kwa moja, naanza na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan anatarajiwa kuwa mgeni rasmi katika hafla ya ugawaji wa tuzo za uchekeshaji zitakazofanyika tarehe 22 Februari mwaka huu 2025 katika ukumbi wa The Superdome Masaki jijini Dar es Salaam. Taarifa hiyo imetolewa usiku wa kuamkia leo na Naibu Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Hamis Mwinjuma pamoja na msanii Ommy Dimpoz walipokuwa wakihutubia wageni waliohudhuria hafla ya All Star Comedy Festival ambayo ilifanyika katika ukumbi wa Mlimani City. Katika hatua nyingine, Ommy Dimpoz ameonyesha muonekano wa tuzo hizo ambazo amedai zimetumia gharama kubwa kuandaliwa na alikuwa akizifuatilia Dubai, kwani walikuwa wanataka kitu chenye ubora na utofauti.
Tumeanza na Mheshimiwa kipenzi chetu mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, akaona tulivyotuma maombi kama anaweza kuwa mgeni rasmi. Yeye mwenyewe ni fan wa comedy. Vijana wengi anapopata time yake anakuwa anafuatilia content, umeona. Kwa hiyo ni kitu kizuri.
Kwa mara ya kwanza tunapiga hatua ya kwanza ya kuelekea kwenye usiku mkubwa wa kuwatuza na kuwaheshimisha wacheshi wetu. Na uzuri wa usiku huu ni kwamba hatuwaheshimishi wacheshi ambao wanatufurahisha sasa hivi tu, lakini ambao wamekuwa wakitufurahisha over the years. Tunawapa heshima yao, tunawaambia kwamba kazi wanaoifanya we are not taking it for granted, na kwamba tunajua wanatuongezea siku za kuishi, tunafahamu wanatupunguzia stress zetu. Mtu mmoja alisema Bongo unachotakiwa kuwa nacho ni bando tu, na vijana kweli wanaifanya kazi hiyo vizuri, na sisi kutoka serikalini tunawaonyesha kwamba bana, tuna appreciate kazi mnayoifanya na mlikuwa hamjapata heshima mnayoistahili over the years. Hii ni hatua ya kwanza ya kuelekea kwenye usiku mkubwa wa tarehe 22 ya mwezi wa pili ambapo tutakuwa na tuzo rasmi za ucheshi, lakini pengine ni tuzo rasmi kihistoria za kwanza kufanyika, na naamini zitakuwa za kwanza kati ya nyingi ambazo zitakuja baada ya mwaka huu.
Tuzo hizo zinatarajiwa kuwa jukwaa kubwa la kutambua na kusherehekea vipaji vya ucheshi hapa nchini, huku zikiwaleta pamoja wasanii, wadau wa sanaa pamoja na viongozi wa serikali. Kwingineko, nyota wa muziki ambaye pia ni raia wa Colombia, Shakira, amelazimika kusitisha show yake huko Lima nchini Peru na baadaye kupelekwa hospitali kutokana na maumivu ya tumbo. Kupitia akaunti yake ya Instagram pamoja na X amesema kuwa sasa hivi yupo hospitali na kwamba madaktari wake walisema hali yake haimruhusu kuimba wala kufanya chochote. Katika nukuu yake amesema, nasikitika sana kwamba siwezi kuimba leo, nilikuwa nimetazamwa kwa hamu kubwa kuungana na mashabiki wangu hapa Peru. Nyota huyo aliwasili Peru Ijumaa jioni ambako alipangiwa kufanya show zake jana Jumapili na leo hii Jumatatu. Shakira yupo katika tour yake ya Latin America ambapo nchi ya Peru ni taifa la pili kutembelewa kwa tour yake baada ya kutoka nchini Brazil kwa siku mbili katika wiki iliyopita. Hata hivyo, amewatoa hofu mashabiki zake ambao amewaahidi kuwa timu yake pamoja na promoters wanajitahidi kutafuta tarehe mpya ili aweze kuwapa burudani mashabiki zake waliopo Lima nchini Peru. Na ndivyo ambavyo nahitimisha yale ya dawati ya michezo na burudani kwa siku nzima ya leo. Kumbuka ulikuwa nami Winga Terza Witness Ngalawa, ni kurejeshe kwake Philip Mandwata aweze kutamatisha habari yetu ya kutwa nzima ya leo.
Na mtazamaji, huyo ni Winga Teresa Witness Alano Singalawa ambaye ametamatisha habari za michezo pamoja na burudani. Nami ndivyo ambavyo natamatisha habari za kutwa nzima ya leo. Ulikuwa nami Filipina Ndwata katika upande wa habari za kutwa nzima ya leo kitaifa pamoja na kimataifa. Nikusihi uendelee kutazama vipindi vyetu vinavyoendelea kutokea hapa Channel 10 Plus, na nikutakie usiku mwema. Kwaheri.